Na haja saini mkataba mpya kupitia kwa Ahmed Ali anazungumza na sisi.
Kabisa.
Kuhusiana na Chama, bwana anasema tuambie ukweli kuhusu Chama. Chama amemaliza mkataba ndani ya Simba Sports Club, mkataba wake umekwisha. Baada ya kumaliza mkataba wake Mwamba Lusaka, kinachofuata ni mazungumzo baina yake na viongozi wa juu kuona je, tunamuongezea mkataba mwingine kwa ajili ya kubaki Simba ama tunaagana naye kwa maslahi ya Simba Sports Club. Sasa mpaka sasa kwangu mimi semaji la CAF, mashine ya kuongea Laigwanan President, niseme tu kwamba bado sijapata status mpya. Je, ameongeza mkataba mwingine ama je viongozi wameamua aondoke ama je mazungumzo yanaendelea? Bado sijapata status mpya. Nachoahidi ni kwamba likishamalizika katika level ya juu, viongozi watanipa taarifa ama watatoa taarifa, twende tukawajulishe wanasimba na wanasimba wapate kufahamu status ya Mwamba Lusaka ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tuwa pole ndugu zanguni, kuanzia Jumatatu Mungu akijalia tutapata status halisi ya Mwamba wa Lusaka. Tuwa stahamilivu, tuwa pole. Chochote ambacho kitafanyika kitafanyika kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club. Kama ni kumuongezea mkataba Chama, itakuwa ni kumuongezea mkataba kwa maslahi ya Simba, na kama itakuwa ni kuachana naye, itakuwa ni kuachana naye kwa maslahi ya Simba Sports Club.
Kama kumwongezea mkataba itakuwa ni kwa maslahi mapana ya klaba ya Simba, na kama kuachana naye itakuwa ni kwa maslahi mapana ya klaba ya Simba.
Ya Simba.
Sawa Twaiba,
Sawa. Twayib.
Twayib, umeizungumza vizuri kabisa, maanake Twayib ni pure. Tukisema ile pure, tukisema pure white ni pure white, ndio hiyo Twayib.
Pure.
Bwana, ukisikia taarifa hii Mwanaidi, unapata picha gani? Kabla hujawageukia wachambuzi wetu, ukisikia taarifa hii ya msemaji na huku umesikia taarifa nyingine, unapata picha gani? Unaambiwa huku mkataba, maanake sijui itahitaji DD mbili ndio tuelewe, tuweke A,
Hapa tuweke A. Tuweke A kwa sababu Mauli, kiuhalisia unajua kwamba kiutaratibu miezi 6 kabla inatakiwa makubaliano yaanze kufanyika baina ya timu baina ya timu na mchezaji.
watu mwanze kuzungumza. Sawa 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 sawa,
Lakini sasa inapofikia hatua mpaka mkataba umemalizika kabisa, hiyo ni kwamba sasa hawamuhitaji.
umeisha kabisa.
Sasa mpaka mkataba umeisha.
Eti George, unakubaliana na maneno haya?
Inawezekana wakawa wanamhitaji and then na yeye pia demand zake wakaona hawezi kufika.
Wanamuhitaji labda
Ndio maana wakati Maulidi hapo, iko chanzo chake Maulidi hatari sana.
Hicho ni cha ndani.
Kimepata za ndani sana. Ndio maana Maulidi wakati anasoma figures zote zile nikashtuka nikasema wakala yoyote ambaye anamsimamia Chama yupo clever kweli kweli, kwa sababu hizo figures sio masiara ujue.
Anamsimamia Chama.
Ni figures kubwa kweli kweli. Kwa hiyo okay, unaweza ukasema sio ile kubwa lakini ni afanye, lakini unaziangalia kwa mwaka mmoja and then kwenye miezi 6 ya kwanza and then akifanya vizuri ama mkataba umeisha ama umestaafu.
Sio ile kubwa kuliko, lakini kubwa
Vitu vyote vinawezekana. Kwa sababu hata msimu huu ndani ya Simba tumeona situation hizo zote zimetokea.
ndio.
John Bocco amestaafu. Saido
Wamemwacha.
wamemwacha. Kwa hiyo kuna siku pia watu watauza tena mchezaji kwa sababu kuna watu wameona una perform vizuri, kuna watu wamekuja kuweka ofa kubwa sana ambao watu hawezi kukataa. Kwa hiyo kwenye timu anayebaki milele ni mshabiki tu mpaka pale Mwenyezi Mungu atapochukua uhai wake.
Yaani mshabiki ndo ana uhakika kwamba yeye atabaki katika ile timu.
Lakini yeye ndo anabaki, yeye ndo atabaki mpaka pale Mungu atakaposema sasa njoo upumzike. Lakini wengine wote hiyo garantia hamna. Unaweza ukawa na miaka 2, miaka 3, miezi 6, mwaka. Kwa hiyo kama ni hivyo ambavyo inavyosema kwamba hawahitaji huduma yake, kutohitaji kitu kimoja, kupata replacement iko ni kitu kingine, kwa sababu tayari wachezaji wawili katika eneo moja ambao tayari itakuwa inaonekana mmoja tayari, huyu mwingine kwa sababu siwezi kusema moja kwa moja ndo ameshaondoka. What if watu wakapiga U-turn hapa hapa, alafu baadaye wanaenda kukatia kile kiclip ulisema ameondoka huyo mazima. Kwa hiyo Mmoja tayari ameshaondoka uhakika, Saido katika nafasi kama hiyo. And then kama pia na Chama pia nayo hawatofikia tena makubaliano naye ataondoka. Maana yake ni wachezaji wawili ambao katika lile eneo moja. Kwa hiyo kwa sababu kuondoka kwa Saido lazima upate mbadala. And then akiondoka pia na Chama inabidi tena ufikirie nani mwingine atakayekuja kucheza pale.
Upate mbadala.
Na kuna standard ambazo Chama ameziweka, sio tu kwa Simba.
Na unajua Chama misimu mingapi ameipiga?
Katika hii ligi
Kama karibu mitano.
nafikiri mitano inafika.
Na si chini ya mitano.
Si chini ya mitano.
Na unapozungumzia yale mataji yale manne mfululizo, ye yumo ndani yake.
Yes. Manne, yes. Yeah, kwa performance ambayo ameionyesha hapa nchini na hii kwa kesi kwa mashabiki wa Simba kupata mchezaji ambaye pia mwingine atakakuja kuonesha level ya namna ile, sio kwamba hawapo, wapo, and then kila la heri kwenye hilo kwa sababu ni wagumu sana kuwapata, na kitu ambacho amekifanya katika standard ambayo imefikia stage, yani unajua kwamba mpaka vile umekuwa kama SI unit yani.
Wapo ndio.
Yani kwa waliosoma masomo ya sayansi wanajua sana. Yani ni kwamba ni wewe kila mchezaji kila akifanya vizuri, huyu na Chama nani bora? Kila mchezaji akifanya vizuri, huyu na Chama nani bora? Hadi ukishaona unalinganishwa hivyo, maana yake kuna level fulani ambayo umeiseti, kila mtu anajua that's the level. Kwa hiyo nafikiri yani hata kwa Simba in case ikitokea wakashindwa kukubaliana kila kitu, maana yake saa hizi wana jukumu sasa la kuingia sokoni.
Kumtafuta mbadala.
Si, yes, na sio necessary awe kama Chama, kwa sababu cha kwanza inabidi ukae chini uanze kuanalyze nini ambacho Chama alikuwa anaweka mezani, magoli, assist, kucontrol mchezo, vyovyote vile. Nao itabidi uanze kuangalia tunafanyaje sasa, kwa sababu Mungu alivyofanya ujue kila binadamu alimuumba katika uwezo wake. Kwa kupata eti exact kama Chama impossible, yani uwezi ukampata Nasiri ndani ya Ambangile, impossible.
Uwezi
Yani Mungu ameumba watu tofauti, lakini je, una compensate vipi kile ambacho yeye alikuwa anakiweka mezani?
tofauti.
Kwa hiyo inawezekana ukaongeza striker, ukaongeza wide players, ukaongeza kiungo mshambuliaji, bwana we magoli yatatokea huku, wanaotengeneza inawezekana tutataka ma fullback watengeneze magoli, ama tutataka labda wide players wao pia watengeneze magoli. Kwa hiyo ni kile unachoangalia nini ambacho alikuwa anaweka yeye mezani. Kwa hiyo sio necessary upate mtu mmoja ambaye atafanya vile vile. Ukimpata huyo mtu sawa, by all means, lakini kama hayupo manake ni lazima uangalie tuna balance nini kilichoondoka, kwa sababu pia kumbuka kuna magoli ya Saido pia yameondoka. Kuna magoli yale ya 17 ya msimu ule wa juzi, msimu wa jana nafikiri alifunga magoli 11, 10, 10, 11.
11, 11, 11.
Kwa kuna magoli mengine hapo takriban 28 ya Saido Ntibazonkiza. Nao una replace vipi? Kwa sababu kuna kipindi Simba ilibidi waanze kutafuta magoli ya John Bocco, ya Medi pamoja na Mugalu.
Nakumbuka hiyo.
Ilibidi baada ya hao unapata vipi?
Kuondoka.
Nafikiri ule msimu wa juzi yalipatikana. Unajua kuna ule msimu wa juzi Simba ukisema upange ile 11 kwamba pengine anaanza Baleke pale mbele. Alikuwa anaanza striker mmoja, ilikuwa ni Baleke, Chama, Saido na Kibu.
Ndio.
Kwenye benchi Simba walikuwa na magoli takriban 29 kama sikosei. Sababu kulikuwa 10 ya Bocco, 10 ya Moses, 9 ya Sako. Kwa ni magoli yalikuwa unaona, na hata ule msimu wa juzi Simba ndio timu ambayo ilifunga magoli mengi kuliko timu nyingine yoyote. Na msimu huu imekuwa ni tofauti. Kwa hiyo inabidi sasa kwanza kutafuta hayo magoli ambayo yameondoka, and then nani ambaye atakuwa na control team, nani ambaye atakuwa na control match, mchezaji gani, kwa sababu that's Chama alichokuwa anakifanya. Ukiacha assist na magoli, yeye mwenyewe akiwa uwanjani unaona kila kitu kinapitia kwake, kwamba okay, sasa tuta speed up mashambulizi, sasa tuta calm down kidogo, tukae zaidi na mpira. Na huyo mtu atakuwa wapi?
Wapi?
Atakuwa pale kwenye midfield passe, atakuwa number 10, atakuwa wide player, au ama watabadilisha mazima jinsi tunavyocheza. Labda sasa hivi itabidi tucheze vertical sana, speed mno muda wote, yani kwenda na kurudi, kwenda na kurudi.
Na mimi nikukatize tu kidogo hapa nani ya Ambangile, ilifika wakati Simba kama anakosekana Chama, yani unaona kabisa pengo lake linaonekana, yani unaona timu pale kati yani ilifika hivyo.
Obvious.
Kwa hiyo ndio kama anavyosema Ambangile kwa maana sasa kama mnamkosa huyo sasa mnakuja sasa mnabadilikaje?
Mambo hayaendi. Lakini hicho ni kitu ambacho Simba walitakiwa wakikubali muda mrefu, kuanza kutengeneza msingi wao mpya wa timu, na ni kitu ambacho ndio ambacho kimewayumbisha takriban hii misimu mitatu mfululizo.
Ndio.
Kwa hiyo aidha Chama ameondoka ama hajaondoka, viongozi wa Simba walikuwa na jukumu la kutengeneza msingi mpya wa timu ambao utaenda kuwapa mafanikio. Chama amekuwa sehemu ya timu kwenye hii misimu mitatu mfululizo.
Ndio.
Na katika hii misimu mitatu mfululizo tunazungumza Simba hajawin chochote cha maana, na Chama alikuwa sehemu ya kikosi cha Simba.
Ndio.
Kwa hiyo ikitokea ameondoka ama hajaondoka, na kwangu mimi nafikiria kwa mazingira alivyo ndani ya Simba ni vyema wakakubaliana na ili swala la Chama kuondoka, then waijenge ile taasisi yao upya. Kwa ajili huyu ni miongoni pia mwa wachezaji ambao kwenye nchi yetu kwenye karia yao ni kama washapata kila kitu, yani hakuna tena kipya kwenye karia yake. Hakuna kipya, kuna standard, yes, kila kitu.
Kashavuna kila kitu.
Kuna standard ambayo alishaiweka, kuna jinsi ambavyo sisi wa Tanzania tunamchukulia, tushampa huo ukubwa, yani kwamba ni mchezaji ambaye kwenye karia yake kila kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wake ashakifanya. Sasa kama wameshindwa kufikia makubaliano nao, ni vyema wakamruhusu kuondoka, then waitengeneze Simba mpya kwa ajili hii Simba ambayo labda wao wanawezekana wakawa wanaifikiria ambayo wanatakiwa waikumbatie kwa muda mrefu, haijalipa chochote kwenye hii misimu mitatu. Kwa hiyo ni vyema wakaangalia going forward sasa wanafanya nini bila hao wachezaji ambao waliwazoea kwa muda mrefu.
Tunarudi Nasir Alfan.
Tunarudi hapo hapo.